Na nipo katika kituo cha uvumbuzi na teknolojia katika eneo la Hindi, kaunti ya Lamu. Hapo ni kituo kiko ndani ya rehab. Wale vijana ambao wametumia dawa za kulevya wanaweza kujinasua katika eneo hili. Vijana hapa wanatumia ujuzi wa teknolojia, japo ni ujuzi wa kitamaduni kuunda, kwa mfano kama milango. Mlango unaweza kutumia muda wa zaidi ya miezi 6 kuundwa kwa mkono, lakini kupitia teknolojia hii mlango unaundwa kwa muda chini ya mwezi mmoja. Tuweza kuungana nao baadhi ya vijana ambao wako katika eneo hili na wamepata ujuzi mbalimbali kuweza kutuelezea ni yapi ambao wamejifunza. Vile vile pia tuungana naye mshirikishi shirika la Red Cross mkoani Pwani, Hassan Musa.
Kile ambacho tunafanya ni ku create demand, kwa sababu tukionyesha community na vijana vile ambavyo wanaweza tengeneza vitu vyao kwa haraka na vitu vingi ili wauze vitu vingi kutumia teknolojia. Kubuni na mkono inaweza chukua hata miezi 3, miezi 6 kama mtu ana shughuli zingine pia, lakini inachukua muda mrefu sana. Hapa siku kadhaa, less than a week unakuwa umemaliza mlango mzima, kwa sababu kutengeneza tu zile patterns kwa mlango inachukua muda mfupi, manake ukishafanya ile design na ikiwa kwa kompyuta, ile design peke yake ndio unaitumia over and over again, so utaitumia mara nyingi.
Kwa sababu hakuna wasichana wanaopenda hii kazi ya mbao, but mimi first day nilipokuja hapa nilikuja na brother yangu na nilipoona nikawa interested na hii kazi ya mbao. Si kama ile kutumia mkono, wanawake wanaona ile kutumia mkono ni hard, but this is the easy way ambayo unaweza kumake hizi mbao nini.
Hii teknolojia yenye tumeileta ni kuweza kusaidia kuhifadhi zile tamaduni za Lamu. Lakini sasa hii juu vijana wanataka mambo ya .com, akisikia ni mambo ni kompyuta, hiyo ni rahisi kwao. So tunatumia ile mashini kuhifadhi zile tamaduni za Lamu, maanake tunafanya kazi na wale artisans wa Lamu, wanakuja wanasaidia pia kumentor wale wanafunzi vile wanafanya.
Ambao ilikuwa lengo letu ni kuanzisha rehabilitation center kwa wale vijana ambao wameathirika na madawa ya kulevya. Hiyo ndio ilikuwa ndoto ya kwanza. Kwa hiyo tukaanzisha hiyo, na step ya pili ilikuwa ni kuanzisha kituo ambacho sasa kitaweza kubeba vijana ambao pengine wangeingia katika madawa ya kulevya. Kabla hawajaingia, afadhali tuwapatie kitu ambacho wanaweza kujenga ujuzi wao kuweza kujiendeleza katika maisha. Na wale ambao wameingia, then tukaweza kuwapatia matibabu na waweza kuja hapa wakaweza kupata ujuzi fulani na wakatafuta ajira ya baadaye, kwa sababu sasa hivi kila mtu ukisema unataka kijana unataka kumwajiri na kuwa kidogo kuna mtihani, lakini ukiwa utampatia ujuzi basi itaweza kufanya hivyo.
Na mtazamaji, hizi ni baadhi tu za vifaa vinavyotengenezwa eneo hili. Hiki hapa ni chombo cha kuhifadhi taa ambacho kimetumia mashini kutengenezwa. Wito umehimizwa ama umetolewa kwa vijana wa Lamu na taifa zima kwa jumla kujiunga na kituo hiki ili kupata ujuzi, kwani si ujuzi wa kuchoka na pia ni ujuzi wa kitamaduni, kwani bado vyombo vya kitamaduni vinaenziwa na kulindwa eneo hili. Nikiripotia kutoka Lamu, langu jina ni Rahma Rashid.